Siku nilipokuwa napokea ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu ambayo ameonesha concern, ameonesha kuna kijitatizo kidogo kwenye mifumo yetu Tanzania. Nilizungumzia kwa mahususi kabisa Wizara ya Afya na nikaitaka Wizara ya Afya iwe na mifumo inayosomana ili mwisho wa siku pale makao makuu tuwe tumekusanya data au taarifa zote zinazohusu afya, tuzichakate, tujue magonjwa gani yanatuathiri zaidi, dawa gani zinatumika zaidi, watu wangapi wanakufa kwa sababu ipi, wapi kuna hali nzuri ya kiafya, wapi hakuna hali nzuri ya kiafya. Sasa ni imani yangu kwamba Wizara ya Afya watakwenda kulifanya hilo, lakini faraja niliyo nayo leo ni kuona mfumo huu tunaozindua leo umekwenda kujaribiwa na kuonesha matokeo chanya katika kunusuru maisha ya mama mjamzito au mama mzazi na mtoto wake. Lakini na faraja pia kusikia Wizara ya Afya sasa wakishirikiana na Vodacom wanafanyia kazi mfumo wa kufuatilia matumizi ya dawa toka inaingia nchini mpaka mtumizi wa mwisho. Na faraja sana kuona hayo. Waheshimiwa viongozi na wananchi, leo tupo kushuhudia maendeleo mengine katika sekta ya afya. Lakini niseme ni ukweli kwamba ndani ya bara la Afrika tuna changamoto nyingi na mapungufu katika sekta ya afya yanayohusiana na usawa katika upatikanaji wa huduma za afya na uwezo wa kumudu huduma zenyewe. Kwa hiyo kushughulikia changamoto za afya zilizotajwa kunahitaji ushirikiano wa karibu kati ya sekta mbalimbali kama hili tunalolishuhudia leo. Ndugu zangu, kumeelezwa jitihada nyingi na mbalimbali zilizofanywa na serikali katika awamu tofauti zilizoleta mafanikio leo. Lakini pamoja na mafanikio kadhaa yaliyopatikana, bado baadhi ya wanawake na watoto wanapoteza maisha yao wakati wa kujifungua au muda mfupi baada ya kujifungua. Hali hii wakati mwingine inatokana na kukosekana kwa taarifa au mawasiliano ya haraka ya usafiri wa uhakika wa kuhakikisha kwamba